Jana mnamo majira ya usiku kuna taarifa ilitolewa na mwenyekiti wa kitongoji hiki kwamba kuna shimo ambalo kimsingi ni hatarishi, linaweza likasababisha maafa hata ya watu. Kama mnavyoweza kuona hii ki stretch inavyoonekana hapa na hapa niliposimama ndo ambapo palisemekana pana shimo ambalo ni kubwa sana. Kimsingi mnaweza mkashuhudia hata nyewe wenyewe kuangalia palipo na shimo kubwa panaweza pakawa panafanana namna hii, lakini hatua ya kwanza sisi tumefika kuja kuangalia, kuwatoa hofu wananchi. Hali ni kama mnavyoiona kuanzia huku na hapa niliposimama ndo panasemekana palikuwa na shimo, lakini kwa vipimo ilikuwa ni ile wearing course imebanduka na ni kama sentimita 5 kwenda chini, lakini ni sehemu ambayo imenyooka. Wananchi watoe taarifa kwenye mamlaka inayohusika, lakini kwa kuwa wao sio rahisi kujua hawa TANROADS wapi, tunawaelekeza waende kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya wakatoe taarifa pale ambapo wataona kweli hii hali imekuwa na changamoto. Ile ina msaada kwa sababu kuna taarifa zingine kama hizi ambazo zinaweza zikawa zinatolewa, ukija kwenye eneo la tukio ni tofauti kabisa na jinsi taarifa ilivyotoka. Tunakiri kabisa kwa taarifa hii tumepata, na programu ilikuwepo ya kufanya matengenezo na bado inaendelea. Kwa hiyo tunaomba kutoa tu wito kwa wananchi na watumiaji wote kwamba serikali makini iko kazini na itahakikisha watu wanatumia barabara zao wakiwa katika usalama.
Jina langu mimi naitwa Sayai Shija Bundala. Serikali yangu mimi kwa sasa naishukuru kwa sababu wananchi wangu au magari ambao wanapita kwenye hii barabara usalama umepatikana. Japo sasa hivi wanaziba kutumia mimolam, lakini kufikia kesho wameahidi wataziba kutumia lami.
Ndibona kwingila lelo īlibalabala ya Igogo kūja Bulyang'ombe,
Tunaona kuanzia leo barabara ya kutoka Igogo kwenda Bulyang'ombe tumemaliza wasiwasi. Barabara imetengemaa, serikali imekuja na tayari kila kitu kipo sawa. Na kwa wale ambao walikuwa wanahofia pengine gari linaweza likaanguka, lakini kwa sasa mambo ni mazuri kwa sababu barabara imetengemaa.
Tūjaga gari nalībona ībalabala yatenganīlaga.